Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislam ambaye kuwa umeazimia na umekusudia kwenda kufanya ibada ya hija, lakini pia na wewe ambaye kuwa katika mwaka huu hujajaliwa kwenda katika ibada kufanya ibada ya hija, lakini kiujumla kila Muislam inampasa kujifunza ilmu hii ya hija na ilmu ya ibada nyingine zote, lakini khusus katika hali hii ambayo kwa tunaizungumza hivi sasa ni ya wale ambao kuwa tayari wako katika ardhi tukufu na wengine bado hawajasafiri, ndiyo wanajiandaa kusafiri kwenda kutekeleza ibada ya hija. Jana tulizungumzia nguzo za hija na tukasema kwamba hukumu ya mwenye kuacha nguzo za hija ni kwamba hija yake inabatilika kiujumla. Leo biidhnillahi taala tuangalie mambo ya wajib katika hija, mambo ambayo kuwa ni wajib katika hija. Mambo ambayo kuwa ni wajib katika hija, la kwanza al-ihramu min al-miqat, mtu kufanya ihram, kuhirimia hija akiwa yuko katika miqat. Walmabitu bimina lailata tasi'i ala qaul, na kulala Mina usiku wa kuamkia mwezi 9 wa qaul. Ya tatu katika wajibatul haji, almabitu bilmuzdalifati lailatal ashir, ni mtu kulala Muzdalifa usiku wa kuamkia mwezi 10. Pia dhikrullahi inda almash'ari alharam, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika mash'ari alharam. Na katika darsa zilizotangulia tulisema kwamba Muzdalifa yote inazingatiwa ni mash'ari alharam, na hii ndiyo kauli ambayo kuwa inaleta wepesi kwa umma kuliko kauli ile inayosema kwamba pale katika Jabal Quzaa ndiyo mash'ari alharam, ambapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama na kuleta dhikri. Ikiwa ndio tutachukua kauli hii tu, basi watu pale watazahimiana na kuumizana. Kwa hivyo kauli ya wasaa yenye rehma kwa umma na kuleta wepesi ni kauli ya kusema Muzdalifa yote ni katika mash'ari alharam. Kwa hivyo mtu popote atakapokuwepo ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ule usiku wa kuamkia tayari katika ile alfajiri ya mwezi 10. Pia katika wajibati za hija, ramyu jamratil aqabati yawm al-ashir, ni kurusha mawe katika jamra al-aqaba katika siku ya mwezi 10. Kwa hivyo kurusha mawe katika siku ya mwezi 10 katika jamra al-aqaba, inaitwa jamra al-aqaba al-kubra, ni katika wajibati za hija. Na hii kurusha katika siku hii ya mwezi 10 ni baada ya kuchomoza jua, wala mtu atakikani arushe mawe kabla ya kuchomoza jua, isipokuwa Allahumma wanawachuoni wamevua katika hukumu hii wale wadhaifu katika wanawake. Wamesema dhuafau minan nisai duna rijal, wanawake ambao ni madhaifu, sitanifahamu, wazee, wagonjwa, duna rijal, pasipo na wanaume. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo. Na sunna nyingine au wajibu mwingine katika wajibati alhaji ni nahar alhadi, ni kuchinja mnyama, liman wajaba alaihi, kwa yule ambaye kuwa amewajibikiwa. Pia alhalqu au taksir, kunyoa au kupunguza, vile vile ni katika wajibati alhaj. Lakini pia almabitu bimina, ni kulala Mina layali ya tashrik, masiku yale ya tashrik ambapo kwa ni mwezi 11, mwezi 12 tayari na kuamkia mwezi 13. Maarami aljimari thalathi fi ayamiha, pamoja na kurusha mawe katika jamra tatu zile katika siku zake hizo.
Lakini pia yani katika siku ya mwezi 11 na siku ya mwezi 12 then na siku ya mwezi 13 kwa yule ambaye atabakia, hatofanya haraka ya kuondoka. Lakini katika wajibu wa mwisho miongoni mwa wajibati za hija ni tawaful wadaa, ni mtu kufanya tawaful wadaa, ni katika wajibu wa mwisho kabisa ambao kwa mtu anatakikana autekeleze katika ibada yake hiyo tukufu ya hija. Nini hukumu yake? Nini hukumu ya mambo haya ambayo ni wajibu kwa mtu ambaye ataacha? Hukumu yake ni kwanza atakikana azilete ibada hizo, na itamlazimikia yule ambaye kuwa ataacha afanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hija yake haibatiliki kwa kule kuacha kwake, isipokuwa atawajibika kufanyaje? Kuchinja, yani kumwaga damu, ikiwa amekusudia kuacha, pamoja na kuwa yeye anaelewa na anafahamu wajibu hizo. Isipokuwa mashekhe wamesema, ama yule ambaye kuwa amesahau, kasahau hakulala Muzdalifa mathalan, ni katika wajibu, au kasahau hakunyoa, au kasahau hakufanya tawaful wadaa wa ghairu dhalika. Anasema ama nasi, ambaye amesahau, walghafilu, na aliyeghafilika, fayudharu min ad-dam, hawa wanasamehewa na kuchinja, kwa hadithi ya Mtume sallam, if'al wala haraj, fanya wala hakuna tatizo. Wakasema pia kwamba yule ambaye kuwa ni mjinga, ambaye kuwa ujinga wake hakufanya mapungufu katika kusoma na kutafuta ilmu, kajitahidi lakini hakuweza kufikia uelewa wa kila kitu katika kutafuta kwake ilmu, basi wanasema huyu na yeye anaekwa katika nafasi ya mtu ambaye kuwa amesahau katika hukumu hii, kama walivyosema zaidi ya mmoja katika wanachuoni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe sio na tujalie kuyafanyia kazi. Wallahu waliyut tawfiq.